Inalia.
Swali moja lilikuwa linaleta utata mtaani, watu walikuwa kuna wanadiscuss hip hop ya Arusha ni ya nani? Wewe tunajua unafanya hip hop pia unafanya dance. Kwa upande wako, kwa sababu kulikuwa kuna wasanii pia ambao wanajiita ni wakali zaidi, anafanya zaidi. Upande wako unalizungumziaje hili swala?
Taarifa yao kwanza, hamna mwenye hip hop yake hapa. Yaani hip hop ni keki iko mezani.
Kila mtu anaigombania.
Anakula anayeweza kula, anagombania anayeiweza. Yaani ndio hip hop yenyewe. Alafu kwa watu kama sisi tumeshaishi, tumeshafanya hip hop sana since way back, kabla hata watoto hawajaanza kurap, hawajaanza kujitafuta. Lakini tumegrow kwenye hip hop, tumekuwa hip hop. Sasa hivi tunakula hip hop, tunalala hip hop, tuna smile hip hop, tunaishi hip hop, alafu tunafanya dance, tunawachezesha. Kwa hiyo sasa hivi tunaishi hip hop, tunacheza dance. Yaani ni full kinyola.
Safi sana. Dipper, niambie, ni wasanii gani wa hip hop unawakubali wa kiume Arusha? Ambao unawakubali hawa ni miamba wanawakilisha kweli Arusha kwenye upande wa hip hop?
Yaani mimi nawakubaligi wala wanaonikubali.
Kina nani au majina yao tunaweza tukajua?
Wanajijua. Yaani mimi ukinikubali na kukubali.
Usiponikubali.
Usiponikubali pia sikuelewi wala sikujui wala sijui kama una exist.
Kuna msanii yote wa kiume alishakukataa au akakataa kukukubali?
Hapana.
Hivi Dipper, tumalize na hili hapa hivi. Kwa hiyo umeelezea vyote, lakini pia umesema kwamba hip hop tunaishi nayo, tunakula nayo, tunalala nayo. Kwa hiyo maisha yako tunavyokuona una roll butters hapa na pale kila siku, lakini pia umewekeza vitu mbalimbali. Huu muziki ndio umefanya Dipper amemiliki vyote hivyo, ama kuna njia nyingine ambayo unajipatia kipato?
Ni mziki na mimi, mimi na mziki.
Okay. Okay.
Kwa sababu mimi Dipper naishi kwenye mziki, mziki unaishi ndani yangu. Lakini kwenye aso zangu, mitikasi yangu yote, mziki wangu na mimi tunategemeana.
Okay.
Yaani partner in crime. Yaani mziki unanipull, mimi na upull. Yaani tuko sambamba, yaani is my first love.
Nakubali.
Yeah.